Mashindano ya kupinga uhalifu yaliandaliwa jana eneo la Kawangware katika ujio wa waziri mteule mpya wa vijana na michezo Kipchumba Murkomen kwa nia ya kuhakikisha kwamba anashikilia ahadi zake alizonena wakati wa kukaguliwa kuhusu urekebishaji wa hali ya michezo nchini. Mashindano hayo yaliandaliwa ugani Riruta eneo la Kawangware, ambapo yalitoa fursa kwa timu 32 za kijamii na idadi kubwa ya vijana kushiriki katika shughuli za michezo na kufundishwa zaidi kuhusu athari za matumizi ya madawa za kulevya na uhalifu. Timu ya FIFA Best ilitwaa ubingwa wa mashindano haya baada ya kuwabwaga Kabiro FC bao 1-0 katika mchuano wa fainali. Mshindi alituzwa shilingi 80,000 huku washindwa bora wakipata shilingi 40,000. Timu iliyomaliza nafasi ya tatu pia ilizawadiwa shilingi 20,000.
Mimi ndo nimeanzisha tournament ya Resist Crime na nilikuwa mwizi nikareform.
Kumbuka ni tournament umeletewa kwako na Resist Crime Facing Reality kureform ndio form.
Nilikuwa jela first of all, nikatoka jela nikakuja nikareform, na mimi tunaambia vijana crime hailipi, na ile kitu tumeleta hii tournament ni kuleta vijana mahali pamoja to spread the gospel ya crime si poa, na yenyewe crime si poa.
Hii ni kikundi ya mayouth ya Dagoretti nzima. Alright. Umeletewa kwako na Adam Kishi, youth president. The youth president anasema nini? Anasema kureform ndio form. Siku ya leo nambari moja anapewa pesa ngapi? Nambari moja anapewa kitita cha
Vijana wetu wamededi wengi juu ya tenje ama juu ya simu, na unaona simu unaweza rudisha, lakini huwezi rudisha maisha the end of the day.
shilingi za Kenya, si za kizegi, za Kenya.
Lakini simu unaweza enda kwa duka urudishe, ama vijana wengi wamekufa juu ya pesa, na pesa unaweza rudisha, lakini maisha huwezi rudisha.
Alfu themanini ama ni ngapi? 80 bila Riruta ama bila Ng'ando ama bila Roseneto ama Waithaka.
Such tournaments should be encouraged, because most of the football stars come from the grassroots programs. If we can have as many as possible tournaments like this one, it will be of good support towards Kenyan football.
E, mheshimiwa pia amehusika ndani. E, mheshimiwa si ni mmoja huku Dagoretti South MP
But most importantly, we cannot have such grassroots programs if we are not following the law, if we are not in compliance with the law.
John Kiarie amehakikisha. Tunashukuru siku zote. Tunashukuru
Na tumeona kwamba kuna kesi mingi ambazo ziko kotini kila wakati tunaenda kotini, watu wa dawa wanakwenda kotini, and it is because people have refused to comply with the law.
youth president, huyo ndio youth president.
These ping pong court games are not going to end until the rule of law applies.
Alafu umeniambia baadaye ni wapi?